Weekend hii nimeshuhudia namna ambavyo ule wimbo umetumika na mchezaji mmoja yuko hapa mkubwa sana ambaye ameutumia, alipost picha.
Yeah. Ilitembea sana, definitely.
Yes, alipost picha and then akatumia ile ngoma ya Sasampa.
Kautumia juu pale.
Anaitwa Callum Hudson, ana miaka 24. Anacheza kwenye timu ya Nottingham Forest. Sasa ndo nimekumbuka.
Yeah.
Huyu bwana Callum anayechezea Nottingham Forest ameposti picha akiwa uwanjani, alafu Sasampa linalia pale.
Ndio.
Ikumbukwe Morocco mwaka jana ilikuwa mwezi wa 8 wakati wanacheza na Marekani kwenye ligi ya Olympic.
Yeah.
Baada ya ushindi wa magoli 4, wachezaji wa Morocco walikuwa wanacheza kwa kusalimiana na ile symbol ya ile style ya bwana Diamond kwenye ngoma yake ya Komasava ile. Ile bwana Komasava wanapeana mikono hivi. Siko umeelewa eh? Hiyo ilikuwa mwezi August mwaka jana.
Yeah.
Lakini vile vile kama haitoshi, mwezi huu mwaka huu Januari,
Yeah.
Travis Scott alikuwa Paris pale. Alihype ngoma ya Diamond Komasava. This time around huyu mchezaji anaitumia tena ngoma ya Sasampa. Kwangu mimi ni mafanikio.
Yeah.
Mafanikio kwa maana ya muziki wetu sasa unaendelea kusogea kwenye maeneo mbalimbali. Na wakati ngoma ya Komasava, amini Sasampa inatoka, kwa sababu tulizungumza before, zilitoka ngoma tatu. Ilitoka Sasampa, ilitoka Sela ya Alikiba, ilitoka na ngoma ya Harmonize. Hii sikutaka kuizungumza kwa sababu najua watu wasingenielewa kwa haraka. Lakini mimi baada ya ngoma zile kutoka nilikuwa naiona Sasampa kama hit song, Sela pamoja na Friendzone kuwa ngoma bora sana za kusikiliza ambazo zinaimbia mapenzi. Utofauti wake, Sela na Friendzone ni ngoma kali sana, storyteller ambazo zinaimbia mahusiano, mapenzi, na hauchoki kusikiliza ukiwa popote pale.
Yeah.
Lakini Sasampa niliona ni ngoma fulani hivi ambayo itakuja kuwa hit na imekaa international, kwa sababu ukiangalia hata wasanii ambao wako featured mle ndani ni wa namna hiyo. Diamond target zake kubwa sana anapotaka kulifikia soko fulani, hii watu lazima wakubali. Alitoa ngoma mbili za mwanzo, Msumari pamoja na Nani. Ngoma zile zimeimbwa Kiswahili 100%. Soko lake lilikuwa target ni nyumbani, ambako nyumbani pamechafuka vibaya mno. Wewe unaona challenge za nani na maeneo mengine zimefanikiwa kwenye ngoma za Uswahili. Lakini this time around ametoa ngoma ambayo target yake sio tena nyumbani, hata kama nyumbani wataisikiliza, ilikuwa international. Na kwa hiki ambacho mimi nakiona, manake hii ngoma imevuka na inaenda kama itaendelea kufanyia promotion ya maana. Kwa mimi nimpongeze ndugu yangu na niwapongeze wasanii hao ambao kila mmoja Diamond, Alikiba, Harmonize kwa kutuletea product zilizokuwa bora sana. Kama tunawaza tayari, unajua Alikiba ametangaza video inakuja eh?
Yeah, true.
Diamond sasa ashatoa.
Yeah.
Mimi nataka kuiona video ya Harmonize. Kwa hivyo pale ameweka nani, yani mpaka sasa hivi ndo sijaelewa. Umeelewa bana?
Yeah.
Eh.
Yeah.
Kwa hiyo tusubiri.
Yeah.
Ilikuwa hilo
Hakika bwana, ubonga poa sana, tusubiri. Lakini pia tupo na update ambayo tupo bado tunasubiri, wakati tunasubiri video, pia tunasubiri album ya Harmonize ambayo 31, lakini pia tunasubiri album ya mwanadada Nandy.
31.
By the way, speaking about Nandy, jana nimependa bwana, anakuwa Mtanzania wa kwanza kutengeneza video ambayo full inakuwa kwa AI. Kuna kampuni moja ya Nigeria, nimefollow ukurasa wao wa Instagram, ni watu ambao wakuwa wakifanya hivi, na wasanii wengi wa Nigeria wengi sana wameshatoa. Kwa Nandy anakuwa ni msanii wa kwanza kutoka Tanzania. Kwa hiyo nimependa kwenda na speed ya technology. Unajua AI bwana Inavyozidi kwenda wanazidi kugenerate vitu vipya. Sasa hivi kidogo ukiangalia muonekano kama inakaribia na mfanano wa kweli, yani ukimwangalia Nandy kama anakuja hivi, afu unajua AI na kitu kimoja, yani sasa kaa haja huyu hapa, ukimwangalia tena sura inabadilika hapo hapo, kama alikuwa Billnass alivyoinuka hivi akawa sio yeye, basi ni hivyo. Lakini ni kitu kizuri sana katika kujaribu teknolojia. Wimbo mkubwa sana Imagine wa Sweet, tulitegemea Nandy, tunamjuaga anaga masihara kwenye uwekezaji wa vitu vyake, lakini kaona mambo yasiyo mengi, tutumie AI tu. Nikaona kwenye
La michuzi, kupata michuzi YouTube ndo kidogo kipengele.
definitely.
YouTube ametoa hizo feature za AI.
Yeah, nimeona hiyo, nimeona AI.
Kwa sababu inaonekana kama ni kitu chepesi tu, mtu anaweza akakiandaa alafu akapata mitonyo.
Yes, definitely. Inapitia changamoto nyingi sana bado AI. Yani bado kuna namna fulani haijakubalika kwa sababu kuna watu
Hata yule nini, yule Soneti sijui yule msanii yule bana anaimba hiyo AI.
AI wapo wengi.
Kampuni moja kama sio Spotify wamezitoa ngoma, yani wameshusha ngoma zake.
Yeah. Wameshusha ngoma zake Spotify yule mwanadada. By the way, yule mwanadada mimi msanii wangu pendwa. Nilimwambia Noe siku moja, mimi ndo nilimwonyesha Noe.
Ala ngoma yake moja inaitwaje ile?
Yeah.
Oh mzee, noma sana.
Yaani ziko very deep, yani unapata sauti fulani zile za kina Whitney Houston, yani ukimsikiliza bongo bongo tunaye, lakini bado hajapata jina kubwa la msanii wa AI.
Ah, noma noma. True.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana, watu waendelee kufanya vitu ambavyo wanavifanya, teknolojia kama hivyo, watu waendelee kuchangamka. Do niliona kuna comment moja nilicheka sana, kuna director akasema, sasa madirector huu ndio mwisho wenu, unganini na Hanscana kwenye ile mitikasi yake.
Teknolojia. YouTube nzuri wamekuja na hizo sheria, nafikiri ita limit kidogo ya wasanii kwa sababu pia wanategemea pesa kwenye maeneo hayo.
Yeah. Yeah. Ah, hiyo mbaya sana, madirector wangeshtuka sana jamaa.
Kuna magari Marekani yanaenda bila dereva kaka.
Yeah, definitely wamefikia huko.
Tesla pia nimeona juzi wametengeneza Los Angeles kama sijakosea, wametengeneza barabara kabisa, kuna sehemu wametengeneza barabara maalum za Teslas.
Yeah. Yeah.
Hawapiti, yanaepuka mafoleni huko, kuna njia zake zimepita chini ya andaki na umbali mrefu sana.
Yeah, underground. Yeah.
Zinapita zenyewe tu. Kwa hiyo teknolojia mzee tunaifurahia, lakini noma lake kubwa.
Sana. Ina mambo mengi. China, yeah, nimependa China. China wameweka kitu kimoja.
Umeenda China, umependa China.
Ah, wameitangaza hii kitu.
Wame ya
Wametangaza hii sheria mpya. Ukitengeneza kitu kwa AI, weka pale symbol kwa sababu mnaleta mkanganyiko. Kuna video haja zinasambaa sasa hivi unashindwa kuelewa hii ni AI au ni real. Kwa hiyo kuondoa mkanganyiko, weka AI. Hata kwenye Instagram pale AI.
Wa notify watu kabisa kwamba bwana hii ni
Kwenye Instagram kuna option imeongezwa, sidhani kama watu wengi wameisanukia. Ukiwa unaposti kitu pale chini unaweza kuilabel kwamba hii ni AI, msishtuke jamani. Yeah, kwa hiyo napenda speed ya technology.
It's so good. Uni champion.
Atasa.